Upande wetu ni wa series, lakini tupo kwenye upande wa arithmetic progression, arithmetic progression ya ambayo ni kama AP. Sasa hapa tunachokuja kuangalia, tunaangalia summation ya namba. Kwa mfano umepewa 1, 2, 3, 4, unaona umepewa 5, umeambiwa ufanye summation ya hizi namba, sum ya hizi namba, ambao summation yenyewe tunaiwakilisha by symbol S. Symbol S ndio inawakilisha summation. Kwa hii hapa, kwa hizi nani namba chache itakuwa ni virahisi kwako wewe kunani kuzijumlisha, lakini can you imagine kwamba umepewa namba nyingi mpaka milioni au namba 100 uzijumlishe, itakuwa vigumu. Kwa namba kama hizi hapa, kwa mfano naweza nikasema hii ni namba 3 4 5. Hii series yangu ina maana itakuwa kwamba ni 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1. Sasa nikichukua summation ya hizi nani series mbili, ina maana nikizijumlisha, maana hapa nitapata 2s ziko tu, nikijumlisha hapa nitapata 6, hapa na penyewe nikijumlisha nitapata ngapi? 6, itakuwa 6 plus 6 plus what? 6. Ukiangalia sasa hapa hivi 6 6 ziko ngapi? Ziko 5. Ina maana 6 mara 5 utapata ngapi? 30. Nikigawanya kwa mbili kwa mbili, ina maana summation yangu itakuwa ni ngapi? 15. Sasa hii ni kwa upande wa namba chache, lakini kwa mfano tukiwa na namba mpaka 100 unaambiwa utafute summation. Sasa ndo hapa tunapokuja kupata formula ambayo tunaita kama general formula ambayo itatusaidia kufanya summation ya namba nyingi zaidi, hata milioni iwe bilioni utapata summation yake. Sasa hii inakuwaje? Tuliona kule tukisema kwamba summation labda ya namba labda first terms, tukisema summation ya namba ambazo ni nyingi, sasa tutasema kwamba siku zote first term inabaki kama first term kama jinsi tulivyokuwa tumeona kule, lakini tukisema second term ina maana tukisema kwamba itakuwa tunajumlisha na nani fulani ambayo itatusaidia kufanya nini? Kwa sababu kuna ile nani tunasema kuna ile common difference ambayo inatusaidia kwenda katika nini, ina maana hapa itakuwa plus d ili nipate namba inayofuata. Nani third term ina maana itakuwa ni hii hapa plus nini 2d. Sasa ukiwa na sum sasa, kwa mfano mpaka up to namba ambazo hazina nani, yani tuseme namba nyingi, large numbers, unaona. Kwa hiyo ina maana utajikuta kwamba labda utakuwa hapa, ina maana utajikuta kwamba ni A1 plus n minus 2d plus A1 plus n minus 1d, na hii hapa ndo the last number. Unaona? Sasa au inaweza ikawa kwamba summation ya hizi nani ya namba ambazo ni nyingi. Kwa mfano hapa nimechukulia tu nani kwamba zinakomea mpaka hapa hivi kwenye hii nani, kwamba hii an tuliona kule kwamba katika sequence yetu ni a1 plus minus 1 n minus 1 times d. Unaona? Sasa tukienda sasa kwa upande wa nani, kwa upande kwamba kuna namba ambazo zinaenda mpaka nini, mpaka s term, unaona, n term. Na maana kwa mfano nikasema kwamba nina nani yangu hapa, ina maana itakuwa a1 plus a1 plus d plus a1 plus 2d up to, nikaenda kwamba kwa sababu hapa naenda ni nth term, ina maana itakuwa ni a1 an minus 2d plus a1 an minus d, alafu tunaenda plus what? Plus an.
Ya. Sasa niki reverse hii series, kitu ambacho nitakipata ina maana itakuwa ni Sn sawa sawa na, ina maana nita reverse sasa, itakuwa an plus an minus d minus d ya plus an minus 2d plus na kuendelea, alafu nitakutana na nini? Na a1 plus a1 plus d alafu plus a1 plus 2d. Sasa nikizijumlisha hizi nani mbili, utaona kwamba kuna baadhi ya nani, kwa mfano hapa nikizijumlisha nitapata hiki, na maana itakuwa 2n 2sn sasa na a1 plus an. Nikija upande wa hapa hivi nikijumlisha, na maana d na d atafanya ata cancel, nitakachokipata ni a1 plus an. Nikija tena hapa d na d ata 2d na 2d ata cancel, tapata a1 plus an na kuendelea mpaka huku mwishoni, nitakachokuja kukipata itakuwa ni a1 plus an. Nafikiri hapo tumenani. Haya, nafikiri kitu kilichobaki ni hiki hapa, na maana itakuwa ni 2sn sawa sawa na a1 plus an plus a1 plus an up to huku mwishoni na penyewe utapata a1 plus an. Sasa ukiangalia hapa vitu vilivyojirudia ni a1 plus an, ina maana up to n terms, ina maana ziko tuseme nani, namba zetu ziko nth term. Hapo ukigawanya kwa mbili ina maana Sn itakuwa ni n over 2 a1 plus an. Ya wela tuliona kule nyuma a1 an sawa na a1 plus n minus plus 1 what d. Ya kwa Sn hapo itakuwa an over 2. Hapa tukichukua a1, lakini hii inawasilishwa na nini na hii hapa, ina maana itakuwa a1 plus an plus n plus n what d. Ya kwa hapa itakuwa Sn sawa sawa na hii hapa plus times 2a1 plus n minus plus d plus 1 d. Kwa hiyo hapa tayari tutakuwa tumepata nini? Tumepata ile nani general formula yetu ya summation. Upande wa tumeshapata general formula yetu ambayo ni hii hapa tu a1 n plus 1 d. So kwa mfano sasa, for example amekwambia find the sum of 11 numbers au 11 terms whose common difference is labda 5 and the first term is 2. Yeah. Hasa amekwambia common difference is 5, ina maana moja kwa moja utasema kwamba common difference ambayo ni 5 ambayo inawasilishwa kwa d. First term ambayo ni ngapi? Ni a1 ambayo itakuwa sawa na ngapi? Na 2. Kwa hiyo ukiangalia tu hapo, alafu n ameshakupa ni ngapi? 11. Kwa hiyo ni kitendo cha kuja kupachika kwenye nini? Kwenye formula. Kwenye formula ambayo tayari tumeshai derive. Ina maana badala ya n hapa itakuwa ni 11, n Itakuwa ni 11 over 2, 2 a1 ambayo ni ngapi? 2 plus n ambayo ni 11 plus 1, d tayari ni ngapi? 5. Kwa hiyo ukija sasa hapa hivi itakuwa ni 11 over 2, 4 plus 12 itakuwa 60 ya. Kwa s 11 sana ngapi? 11 over 2 hapa itakuwa 64 ya. Ukikansel hapa ita maana s 11 itakuwa sana 11 mara ngapi? 32 ya. 11 mara 32 na maana itakuwa 32 mara 11, 2 1 3 2 3 ya, itakuwa ni sawasawa na 352. Ndio itakuwa jibu letu hili hapa. Arithmetic mean. Arithmetic mean, let's say you have given three numbers, three consecutive numbers ambao ni A, B, C. These three consecutive numbers zimewekwa hivi, na maana unaambiwa kwamba which has a common difference, which has the same common difference. Unaona? Kwa hiyo maana nikichukua kwamba B minus A nitapata sawa na D, ambao pia nikichukua C minus B nitapata sana nini? Na D. Ina maana kwamba nikichukua sasa kwamba kwa vile yote yanaleta majibu sawa, it means itakuwa ni sawa na B minus A itakuwa ni sawa na C minus what? B. It means kwamba B atakuja huko, yeye ataenda huko. Kwa hiyo itakuwa B plus B is equal to A plus C. Na maana hapa itakuwa 2B is equal to A plus C. Ukigawanya kwa mbili hapa B itakuwa sana ngapi? A plus C over ngapi? Over 2. Yeah. Kwa hiyo hii ndio formula ya kutafuta arithmetic mean. Anakuambia kwamba for example, you have given this one. You have given, umepewa 2 x na 6. Alafu amekwambia find x. Amekwambia ufind nini? X kutoka katika nini? Arithmetic mean. Moja kwa moja hapo utaangalia. Utakuja moja kwa moja kwenye formula yetu ambayo inasema b sawa na a plus c over ngapi? Over 2. Always a itakuwa sana ngapi? Na 2, alafu c itakuwa sana ngapi? Na 6. X itakuwa ni ngapi? Ni b. Na maana x itakuwa sawa na 2 plus 6 over ngapi? Over 6, over 2 ambayo itakuwa sana ngapi? Na 4. Ndo mfano wa arithmetic mean. Tuna shift sasa hapa, tunaenda kwenye part inayofuata ambayo tuliona hata kule kwenye sequence kuna kitu kinachoitwa progression, nani tunajiita geometric progression. Geometric progression ambayo tunaita kama GP. Geometric progression yenyewe pia kunakuwa ni the same kama tulivyokuwa tumeona kule kwenye sequence. Tunakuwa kuna kitu kinachoitwa common ratio. Common ratio. Common ratio yetu inawakilishwa kwa ile ile symbol R, ambayo yenyewe pia tunaangalia ni ratio ya numbers ambazo utakuwa umepewa katika nini? Katika series yako. Sasa pia hapa hapa katika geometric progression unaweza ukaambiwa tafute summation ya namba nyingi, unaambiwa tafute summation. Pia hapa na penyewe kuna lazima to derive ile general formula ya summation katika nini? Geometric summation. Tukianza na first term, labda tuseme summation ya G1. Second term tuliona kwamba itakuwa ni G1 R. Third term itakuwa ni G1 R square. Ina maana R inakuwa inaongezeka as the term increase. Kwa hiyo ina maana tukienda hapa tutaenda mpaka G1 R, G1 R minus 2 plus G1 R minus 1, yani minus 1. Na maana hii ndio last term yetu. Sasa hapa tunakuja tunasema kwamba una multiply Multiply by r. Ukimultiply by r hapa utakuja uone S R A S R S N sawa sawa na G1 R plus G1 R square plus G1 R cube. Na maana ukienda moja kwa moja huku utakutana na G1 R n minus 1 plus G1 what? G1 R n ukizidisha kwa R kila upande. Sasa let's say that tunachukua equation ya kwanza tunatoa na equation ya pili. Kwa hiyo tuna minus equation ya kwanza na equation ya pili. Ina maana itakuwa Sn minus R Sn is equal to, ina maana hapa itakuwa G1 minus G1 minus G1 R. Lakini ukiangalia hapa tu katika mfumo wa kawaida tukisema kwamba tukianza ku minus, ina maana nitachukua huyu ta minus na hiki huku, lakini nikichukua niki minus na hiki ina maana hiki kitaisha. Unaona? Nikichukua G1 na hiki hapa ina maana kitaisha. Unaona? Ehe. Ina maana hapa tena nikiendeleza ina maana hata hii nani automatic nikiendeleza hapa G1 R R R nani ina maana itaisha. Lakini kitu kitakachokuja kubakia hata hapa pia nikirudi nyuma kidogo nitakuwa na G1 minus 2R, ina maana hiki kitaisha na hiki hapa kitaisha. Automatic kitu ambacho nitakuja kubakiwa nacho hapa nitakutana na nini? Nitabakiwa na hiki hapa kitu. Ina maana hiki kitu tabakiwa na hiki hapa kitu kwamba itakuwa ni minus G1 R N. Kwa sababu hiki ndo kitabaki hakina mwenzako wa kuminus hapa hivi. Unaona? Kwa hiyo maana hapa sasa itakuwa Sn R Sn sasa na G1 minus G1 R N. Ndio kitu ambacho kitakuja kubaki. Sasa hapa tukitoa Sn nje, Sn nje nikimtoa ina maana itakuwa nitabaki na nini? 1 R 1 minus R. Nikitoa G1 hapa nje itabaki 1 minus R N. Sasa hapa nikigawanya kwa hiki kitu 1 minus R, automatic kitu nitakachokuja kubaki nacho na maana nitabaki na Sn is equal to G1 1 minus Rn over 1 minus R. Lakini hii in case kama 1 ikiwa kubwa kuliko nini? R. Lakini for in case kama R ni kubwa kuliko 1, ina maana itakuwa ni hii hapa R minus 1 for R is greater than what? 1. Kwa hiyo hapa ndo formula ya general formula ya katika geometric progression ikiwa unatafuta summation. Yeah, let's see one example. Umepewa for example, find the sum of 12 terms whose common ratio is maybe 2 and the first term is 4. Yeah, umepewa hiki hapa kitu. Sasa common ratio tunahakikisha by r ambayo ni 2, alafu first term ina maana ni G1 ambayo sawa na 4, alafu n yetu itakuwa sawa na ngapi? 12. Kwa hiyo tunakuja tu kwenye formula yetu ambayo inasema kwamba Sn is equal to G1, lakini hapa r ni kubwa kuliko ngapi? Moja. Na maana itakuwa ni Rn minus 1 over r minus 1. Kwa hiyo maana hapa itakuwa S 12 sawa sawa na G1 ambayo ni ngapi? Ni 4, 2 power 2 ya r ni 2 power 12 minus 1 over what? 2 minus 1. Yeah. This one utapata kwamba S 12 sawa sawa na 4 2 power hii hapa minus 1 over huu toa huyu hapa, utapata jibu.
Kwa ina maana S12 itakuwa sana 4 times 2 minus 4. Ya. Hapo ukifafanua zaidi utapata 420 mara 4, utapata 16 8 9 9 1 9 0 4. Utapata S12 sawa na 4 times 496 4096 minus 4. Ya. Kiendelea hapa, kitu utakachokuja kukipata hapa, ina maana itakuwa S12 sawa, ukitoa 4 nje, ina maana 496 minus 1, ina maana S12 itakuwa ni 4 times 4095. Ukizidisha hapo, ina maana geometric mean. Geometric mean pia hii tunakuwa for instance, chukua mfano kwamba umepewa term 3 consecutive terms. Sasa umepewa 3 consecutive terms ambao labda ni hizi hapa. Sasa ambazo zina common ratio sawa. Na maana nikichukua common ratio ya B over A iwe ni sawa na common ratio ya C over B. It means kwamba hapa ni kama zinafanana, na maana A over B, B over A sawa sawa na C over B. Ukizidisha hapo utapata B square sawa sawa na AC, ambapo B itakuwa sawa na under root ya AC. Kwa this is a geometric mean. Kwa hiyo formula ya geometric mean itakuwa ni B sawa sawa na under root ya AC. Sasa ukipewa mfano, sasa kwa mfano umepewa, for example, you have given, for example umepewa mfano kwamba find the geometric mean of the following series, of the following number, of the following, kwa mfano 2x alafu let's say 8. Yeah, automatic. Sasa tunakuja tu kwenye formula yetu kwamba b sasa na under root ya AC. Kwa hiyo automatic a itakuwa sana 2, c itakuwa sana ngapi? Na 8, na x yetu itakuwa sana ngapi? Ambo na b yetu ndio itakuwa sana na x. Na maana utaenda tu moja kwa moja kwamba x ni under root ya a ambayo ni 2 times 8, ambapo x itakuwa sana under root ya ngapi? Ya 16, ambayo x itakuwa sana ngapi? Na compound interest. What is compound interest? Compound interest tunasema kwamba this is calculated at the end of the given period of time by taking the principal at the beginning of the period of that period of time plus any interest already end. It means that what, ina maana gani sasa hii hapa? Ina maana kwamba hii nani, hii compound interest Tunasema kwamba ni kile kiwango ambacho mtu anakipata kwa kuchukua principles ukijumlisha na interest ambayo ameipata. Yeah. Sasa tukisema kwamba hii nani compound interest is denoted by A, tunasema kwamba A itakuwa sawa na principal ambayo tunaidenote by P plus nini? Interest. Yeah. Where interest tunaipata kwa kutumia ile rate ambayo inawakilishwa by R ukizidisha na muda over 100 times nini? Times P. Yeah, ambayo ni principal. Kwa A itakuwa sana principal plus RT over 100 times P, ambayo A itakuwa sana ngapi? Na P ukitoa P nje itakuwa ni 1 plus RT over 100. Unaona? Assume sasa kwamba hii ni kwa mwaka wa kwanza. Ina maana hapa tunaassume kwamba ni kwa mwaka wa kwanza hii. Yeah. Huu ni kwa mwaka wa kwanza. Hapa tumeassume kwamba ni kwa mwaka wa kwanza. Ina maana A1 itakuwa ni P 1 plus RT over 100 times over 100. Sasa kwa mwaka wa pili, ina maana kwa mwaka wa pili atapata ile ile P plus interest, lakini ni ya mwaka wa pili. Unaona? Hii ni ya mwaka wa pili. Sasa tunasema kwamba ina maana kwa mwaka wa pili hapa atapata P ambayo ni principal, kiwango ambacho anakiweka amekideposit, plus ile interest. Unaona? Ina maana kwamba kwa mwaka wa pili hapa, naomba nielezee vizuri. Kwa mwaka wa pili ina maana atachukua ile amount, ina maana mwaka wa pili atachukua ile amount ya mwaka wa kwanza, unaona? Atajumlisha, unaona? Atakuja ajumlishe na ile principal ya mwaka wa kwanza. Ina maana na mwaka wa, yani ile principal, yani kiwango ambacho atakideposit mwaka wa pili. It means kwamba sasa ina maana kwa mwaka wa pili itakuwa ni P ukijumlisha na ile nani ya mwaka wa kwanza ambao na yenyewe tunasema kwamba ina maana itakuwa ni interest ya mwaka wa pili. Ina maana interest ya mwaka wa pili sasa, no, ina maana itachukua kwamba itakuwa na yenyewe pia ni hii hapa plus, naona P, lakini ile nani ya mwaka wa, una maana utachukua nani itazidisha na mwaka wangapi wa kwanza, ina maana itakuwa ni P nani itakuwa ni ya itakuwa ni P 1 plus R T ambayo ni ya mwaka wangapi wa kwanza over ngapi 100. Unaona? Basi kwa sasa hapo kwa kuangalia hapa ina maana PP zime nani, si ndio? Ina maana itakuwa A2. Nikitoa nani hapa ina maana hapa tayari kuna uongezeko wa nini? Ina maana nikitoa P nje nitapata 1 plus, unaona? Plus nini? Plus nikitoa P nje nitapata hapa 1, unaona? Plus what? Hapa pia ina maana nitapata tena, nitapata nini tena? Kwa hiyo ina maana nikitoa hapa ya ina maana itakuwa ni RT over 100 square. Unaona? Sasa ina maana kwamba kila mwaka inavyozidi kuna nini, ina maana huku nani inazidi kuongezeka. Unaona? Sasa assume kwa mwaka ambao ni est nani mwaka miaka mingi sasa ambao haina idadi. Ina maana kwa mfano miaka 100 utapata principal nani faida nani kiasi gani? Ina maana itakuwa ni P 1 plus RT over 100 power ngapi? Power n. It means kwamba idadi ya miaka huku itakuwa inaongezeka na nini? Na nani? Na number of, idadi ya number of years, number of terms huku na maana itakuwa inaongezeka na nini? Na namba hizi hapa, kwa maana zinafanana. Kwa hiyo this is the general formula katika compound nini? Interest. Yeah. Kwa tumeshapata kwamba general formula yetu itakuwa ni AN is equal to P 1 plus RT over 100 N. Yeah. Sasa tukija hapa sasa Tuchukulie mfano, for example, tunasema kwamba Mr. Edo has deposited la maybe 100,000, yeah, 100,000, which has compound interest of maybe 8% for let's say 2 years. Anakuuliza kwamba how much Mr. Edo, how much interest Mr. Edo will received. Yeah. Sasa amedeposit hii hapa, lakini kwa miaka mingapi? Miwili. Compound interest yake ni ngapi? Ni 8%. Sasa kutoka katika formula yetu ina maana kwamba sasa tukitoka katika formula yetu ina maana AN sawa sawa na P 1 plus RT N over 100, where N itakuwa sana ngapi? Na miaka miwili, kwa sababu N ni number of years. Alafu tunaenda R yetu itakuwa sana 8% ambayo ni rate, time ni sana ngapi? Na 2. Alafu N tayari tumeshafafanua kwa P ambayo ni kiwango ambacho amedeposit ni ngapi? 100,000. Ya. Sasa tunakuja kuweka tu katika formula yetu. Kwa hiyo tutajikuta kwamba kwa itakuwa A2 sawa sawa, itakuwa ni P ambayo ni 100,000 1 plus R ambayo ni 8 times 2 over 100 times of power 2. Yeah. Sasa hapo kicalculate na maana itakuwa A2 is equal to 100,000 1 plus huyu hapo kizidisha utapata ni 16, na maana utapata 0.16 square, na maana hapo itakuwa A2 100 100,000 times 1.16 square. Ukinani hapo kizidisha na maana sifuri nne zitatoka. Kwa hiyo jibu letu itakuwa ni 13 4 5 6 0.